Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kipindi hiki huletwa kwako kikielezea kazi mbalimbali zinazotekelezwa na TBA ambayo ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kupitia kipindi hiki, mtazamaji unapata fursa ya kuzifahamu kazi mbalimbali zinazotekelezwa na TBA katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Karibu sasa tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Kipindi cha leo kitajikita kuelezea utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyopo wilayani Chato mkoani Geita, ambapo katika utekelezaji wa ujenzi huo TBA ni mkandarasi na mshauri elekezi. Kaimu meneja wa TBA mkoa wa Geita, Mhandisi Gladys Jefta, anaelezea namna TBA inavyotekeleza mradi huo wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda Chato.
Sisi tumefajika sana kupata huu mradi kwa sababu mradi huu ni kati ya miradi ya kimkakati. Kama mnavyojua, katika sekta ya afya kuna hospitali kuu za kanda tatu ambazo zinajengwa, ambayo mojawapo ni hii ya hospitali ya kanda Chato ambayo sisi kama TBA tumepewa wajibu wa ku design, kubuni mpaka kujenga. Kwa sisi kama TBA tumefajika sana kuona kwamba serikali yetu imetuamini na imetupa jukumu la kutekeleza mradi huu wa kimkakati. Lakini pia niseme sisi TBA tunaona kabisa imetuongezea credit kuwa sehemu ya utekelezaji wa mipango mikubwa ya nchi hasa kwenye sekta ya afya katika kutekeleza, kujenga au kuimarisha miundombinu ya afya kwa ajili ya kutoa huduma za utibabu kwa wananchi. Kikubwa ni kutuamini kwamba tunaweza na tunaendelea kuweza kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kiufupi, sisi kama TBA kimkoa tunaiwakilisha TBA as a whole katika utekelezaji wa mradi huu. Tunasema kwamba tuko tayari kuendelea kuutekeleza kulingana na makubaliano ambayo tunayo na mshitiri wetu. Changamoto zipo, lakini changamoto ambazo tumekuwa tukiendelea kuzitatua kwa ushirikiano wa mshitiri, lakini pia na mtendaji mkuu wa wakala wa majengo. Ofisi yetu kuu ya taasisi imekuwa ikitupa ushirikiano pale ambapo tunahitaji ushirikiano kutoka makao makuu, tumekuwa tukiupata. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona uwezo tunao kama TBA kuweza kuendelea kutekeleza huu mradi kwa sababu tunafanya kwa awamu. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema tuko kwenye asilimia 40. Kuna asilimia hizo 60 zilizobaki kwa ajili ya majengo mengine kwa ajili ya kufanya complete set ya utoaji huduma kwa level ya kanda.
Ubunifu wa majengo ya hospitali hiyo umetokana na mahitaji yaliyowasilishwa na wizara pamoja na miongozo mbalimbali ya wizara juu ya ujenzi wa hospitali za rufaa za kanda. Mbunifu majengo Frederick Jackson anaelezea mambo mbalimbali yaliyozingatiwa wakati wa ubunifu wa majengo ya hospitali hiyo.
Kama msanifu wa majengo nimekuwa nikitekeleza mradi huu na kama msimamizi wa mradi pia, kama ambavyo michoro tumekuwa tukipata na kuhakikisha ujenzi unafanyika kwa ubora ule ule na hasa muonekano wa majengo na saizi za vyumba kwa maana ya nafasi, kwa sababu mara nyingi watu wanaishi kwenye nafasi ambayo nafasi imekuwa inasanifiwa na architect. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikisimamia kuhakikisha nafasi hizo au kama ni vyumba, lakini pia hata maeneo wanaopita wagonjwa na watu wengine kwa maana ya makorido yanaweza kufikia vile vigezo ambavyo vimesanifiwa kwenye mchoro. Lakini pale ambapo naona kuna changamoto kama mtaalamu, nimekuwa nikishirikiana na wataalamu wenzangu ndani ya taasisi na hata wataalamu wengine ambao kutoka kwa mshitiri ili kuweza kuhakikisha tunafikia malengo ya mtumiaji na wizara pia, ili tuweze kutekeleza mradi kwa ubora ambao serikali ilikuwa ikitarajia.
Katika kuhakikisha kuwa gharama za utekelezaji wa mradi huu zinadhibitiwa, TBA inatumia mbinu mbalimbali za kudhibiti gharama za ujenzi kama anavyobainisha mkadiriaji majenzi Daniel Nkuruma.
Na ninaratibu na kudhibiti gharama za ujenzi wa mradi, ambako majukumu yangu ya kila siku ni kuelewana na mafundi gharama zao za kufanya kazi na kukadiria vifaa tunavyohitaji kwa ajili ya ujenzi ili tuweze kununua kwa wingi na hatimaye kupunguza bei. Maana ukishajua kwa mfano kwenye jengo hili nahitaji simenti kadhaa kwa ajili ya kujenga zege langu, kwa unaweza ukanunua kwa wingi, na ukinunua kwa wingi unaweza ukanunua kiwandani, ambako hapo unakuwa yule mtu wa katikati umemwengua. Kwa hiyo unaweza ukanunua kwa bei rahisi ya kiwandani tofauti na unavyonunua rejareja. Lakini pia katika kuelewana na mafundi tunajaribu kuangalia gharama zetu ambazo tumeziweka katika BOQ yetu, ambako unaangalia pale leba uliweka pasenti ngapi. Kwa hiyo unaangalia kwenye kiwango kile ndio iwe ni kiwango ambacho unaenda kumlipa fundi, ili usije ukazidisha, maana ukizidisha ile hasara inajibeba paka mwishoni na hatimaye mradi unashindwa kukamilika. Lakini pia nina majukumu ya kufanya kupima kazi. Kazi inapokuwa inafanyika kitaalamu tunaita remeasurement. Kwa hiyo unatakiwa uwe unapima na kuweka rekodi ili baadaye kwenye kufunga mradi unakuwa una mradi halisi umetumia kiasi gani cha zege, kiasi gani cha tofali, kama ni rangi ilipigwa eneo gani. Kwa mwisho wa siku kwa technical tunaita final account, unaandaa final account baada ya kufanya remeasurement ambapo unakuwa una quantity exact za mradi huo.
Ujenzi wa majengo ya hospitali ya rufaa ya Kanda Chato unazingatia viwango vyote vya ubora. Mhandisi Sadok Rubete anaelezea hatua mbalimbali zinazofuatwa kudhibiti viwango vya ubora wa majengo hayo.
Msingi katika majengo yote kwenye hii project ipo zaidi ya mita 2 kwenda chini, lakini uzuri ni kwamba geotechnical investigation ya eneo hili ilikuwa na udongo ambao bearing capacity au uwezo wake wa kubeba mzigo ni wa juu. Kwa hiyo mfumo wa misingi tuliotumia kwa majengo ya mradi huu ulikuwa ni isolated footings au pads. Na structure yetu ina nguzo, kuna beams, kuna slab ambazo of course zote zina grade ya 25 MPa. Kwa hiyo ni kiwango cha juu cha zege ambacho kinasababisha jengo liweze kuishi na kudumu kwa muda mrefu na kuweza kuhimili misukosuko kama ya tetemeko au forces zozote ambazo zinaweza zikatokea ambazo ni unforeseen. Lakini pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba ubora wa material tunayoyatumia tukianzia kwenye kokoto, nondo, tofali, mchanga vinapimwa na kuwa na ubora ambao unakidhi zile standards ambazo tunakuwa nazo kwenye design.
Maendeleo mazuri ya ujenzi wa hospitali hiyo ya rufaa ya Kanda ukapelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kumwalika Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi kuja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali hiyo ya rufaa ya Kanda Chato Januari 11, 2021.
Ninawapongeza Wizara ya Fedha, ninawapongeza Wizara ya Afya, lakini ninawapongeza pia makandarasi mbalimbali walioshiriki katika kufanya hii kazi. Sasa kwa sababu nimemleta hapa rais na ameweka jiwe la msingi hapa, mumejichongea, hospitali lazima ikamilike. Hatuwezi tukamleta rais hapa halafu siku nyingine hawa ananipigia simu ananiambia vipi ile hospitali, niseme bado inajengwa. Hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya ili hospitali hii ikamilike mapema. Mambo ya kusema awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, hapana. Awamu zote zipigwe mara moja ziweze kumalizika hii jengo.
Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Rais wa Msumbiji akasema.
Nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya pamoja na rais kuweka jiwe la msingi. Hii nadhani ni bahati sana kwetu wanamsumbiji pia. Kwa shauri serikali inayoangalia afya ya wananchi ni serikali inayopenda wananchi. Tunaweza kusema kila kitu, lakini bila maisha yote tunayosema hayataeleweka.
Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima akaelezea hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi huo pamoja na kuainisha uwezo wa hospitali pindi itakapokamilika.
Mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya kanda ya Chato ni kuwa serikali inatekeleza mradi huu kwa awamu kwa kumtumia mkandarasi Wakala wa Majengo ya Serikali TBA. Hospitali hii itakapokamilika itahudumia takriban wananchi milioni 14 kutoka mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora, Rukwa, Geita na wilaya za mikoa ya Mwanza na Shinyanga ambayo inapakana na mkoa wa Geita ilipo hospitali hii. Na ujenzi kama unavyoona umekamilika kwa 90% katika awamu ya kwanza, ikitarajiwa kwamba makabidhiano ya miundombinu hii ya awamu ya kwanza itafanyika mwezi Machi mwaka huu 2021.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel pamoja na mkuu wa wilaya ya Chato Mheshimiwa Mhandisi Charles Kibeho wanaelezea manufaa ya uwepo wa mradi huo.
Hospitali ile ni mkombozi mkubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu kwa mkoa wetu wa Geita ukiangalia kijiografia iko mbali sana na hospitali za rufaa ikiwemo hata hiyo ya Bugando, lakini wengi walikuwa wanatoka baadhi ya huduma wanapata nje, labda Dar es Salaam. Lakini kwa jinsi ambavyo wataalamu wetu wa afya wanavyopanga, kwa sababu unapo specialize katika maeneo mbalimbali ya kibingwa huwa wanaangalia wapi mabingwa wa huduma hiyo wanapatikana na huduma kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi kwa mwelekeo ambavyo wizara imepanga ni kwamba hospitali hiyo itasaidia zaidi mikoa yote jirani. Jinsi ambavyo inatengenezwa, inatakiwa mtu ajisikie kama nyumbani, mazingira ya nyumbani zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukapokea wagonjwa ambao wanatoka nje, nchi za jirani zetu na hata wa hapa, ambao watapata huduma ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo sisi ni eneo zuri la kipekee sana, na uzuri pia wa uwepo wa hospitali ile umekaa kimkakati zaidi katika lile eneo. Wataalamu walifikiria kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo hospitali ile location tulipoiweka pale kama mkoa ni kwamba kwa mgonjwa anayekuja kwa ndege kutoka pande zozote zile, kwa sababu ni hospitali yenye hadhi ya rufaa katika upande wa Ziwa Victoria, ni kwamba anaweza kafika kwa ndege akaondoka pale kwa gari dogo kwa lami mpaka akafika kwenye hospitali. Lakini kuna wagonjwa watakaoweza kupitia kwa maji Ziwa Victoria ambalo linaunganisha nchi zetu tatu, wanaweza wakaja na private boti ambayo ina maalum kwa ajili ya wagonjwa, kwa vyovyote vile wakafika pia kwenye hospitali. Lakini pia watakaotumia barabara kuu zote zinazoingia mkoa wa Geita ambazo zote ziko kwenye kiwango cha lami, hospitali ile inafikika.
Ujenzi huu wa hospitali ya rufaa ya kanda, sisi kama wananchi wa wilaya ya Chato na serikali kwa ujumla, fursa zinazopatikana katika hospitali hii ni ziko nyingi. Kwanza, fursa ya kwanza tuseme kwamba imeweza kusogeza huduma za kimatibabu kwa wananchi wa wilaya ya Chato, sababu hii ni hospitali ya rufaa ya kanda inayotarajia kuweza kuhudumia mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tuseme kwa sababu upatikanaji wa hospitali hii iko ndani ya maeneo yetu, kwa hiyo na hakika kabisa kwamba kuna baadhi sasa ya wananchi ndani ya wilaya hii hawataweza kwenda kupata matibabu mbali, tofauti na hospitali hii ya rufaa ya kanda. Maana kama mwananchi akishapata matibabu kwenye hospitali ya wilaya, akishapata referral kuweza kwenda kwenye hospitali za mkoa, maybe inawezekana moja kwa moja badala ya kuweza kumpeleka kwenye hospitali ya mkoa, basi anaweza akapata matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya kanda. Kwa hiyo tuseme kiuchumi pia itakuwa ni fursa kwa wananchi wangu wa wilaya ya Chato kuweza kupata fursa kuweza kupangisha nyumba zao. Kwa hiyo ndani ya kupangisha nyumba na uchumi utaweza kuongezeka. Lakini sio hivyo tu, kutakuwa kuna watu pia wanakuja kupata matibabu ndani ya hospitali hii. Watahitaji na huduma zingine, kwa mfano kama vyakula, usafiri na mambo mengine. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi kama wilaya tutapata fursa pia ya ukuaji wa uchumi ndani ya wilaya yetu. Mradi huu wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyojengwa ndani ya wilaya hii ya Chato itakuwa na manufaa makubwa sana kiuchumi, lakini pia kuweza kupunguza gharama za watu kuweza kufuata matibabu kutoka eneo hili kuweza kwenda maeneo mengine.
Vilevile mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na mkuu wa wilaya ya Chato wanaelezea ubora wa majengo yanayojengwa katika mradi huo.
Mimi naweza nikasema kama mkuu wa mkoa wa Geita nawapongeza TBA. Jengo lile linasimamiwa na wahandisi kutoka TBA ambao technical team yao yote iko pale. Ni jengo ambalo huwezi kuamini kwamba limejengwa na Mtanzania na wahandisi na waliobobea, wazalendo wanaohakikisha kuona kuwepo thamani ya fedha, ubora na uzuri wa jengo, na jengo limekwenda vizuri. Kwa mimi nitoe pongezi zangu kama mkuu wa mkoa wa Geita. Nina Tambua mchango mkubwa wa watumishi wote wa TBA wanaosimamia majengo ya serikali katika mkoa wa Geita, ikianza hiyo Chato Referral Hospitals, lakini pia na Geita Regional Hospital wako TBA, lakini pia sasa hivi wapo kama washauri katika ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa wa Geita na miradi mbalimbali ambao wanatekeleza. Kwa hiyo kazi zao ni nzuri, professionalism nimeiona kwenye ujenzi wa majengo hayo, ni majengo mazuri.
Nishukuru sana kwa upande wa TBA ambao ndio wajenzi wa mradi huu wa hospitali ya rufaa ya kanda. Kwa kweli niseme kwamba majengo yanayojengwa yote yameweza kuzingatia viwango. Mimi mwenyewe kwa taaluma yangu ni mhandisi na huwa nikipita kukagua kwa kweli naridhika na thamani ya fedha inayokwenda pale, lakini na ubora wa majengo yenyewe. Kwa hiyo niendelee sana kuwashukuru TBA kuanzia makao makuu pamoja na mkoa kwa kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha kwamba mradi unajengwa kwa kuweza kuzingatia viwango. Kwa hiyo niseme kwa kweli sina shaka kabisa na ujenzi unaofanyika pale. Mimi naamini kwamba majengo yote yako vizuri kabisa.
Baadhi ya wananchi wanaelezea namna wanavyonufaika na uwepo wa mradi huu.
Huu mradi kwa kweli uko vizuri, umetusaidia wananchi wengi, hasa kwetu sisi wakina mama. Tulikuwa tumezoea kusubiria hasa pesa za wakina baba kidogo kidogo. Kwa mfano akileta 500, 1000 tunaridhika, kumbe wakati wetu ulikuwa hujafika. Tunamshukuru mheshimiwa kutufungulia hii miradi, tumefaidika sana. Tunashukuru kwa wakina mama, hasa kwangu mimi nimepata kiwanja hapa hapa Chato, nimejenga, ninalea wanangu vizuri, ninasomesha tena kwa wastani mzuri. Tuition wanaenda kutumia pesa ya hapa hapa TBA. Kwa sasa kuhusu maisha yangu mimi hapa TBA na kazi nazoendelea kufanya ni day za kawaida, wenda muda mwingine zege, lakini kwa kina mama wengine wanahuzunika kweli, wanajiuliza sasa zege ni kifo. Sio kufa wala sijui kuumia wala nini, hii ni kazi ya kawaida tu. Wakina mama msiogope, hizi kazi ni za kawaida kabisa. Karibuni, na mradi wetu upo hapa kila siku, hatuna siku ya mapumziko, muda wote tunachapa kazi kwenda mbele. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Tumbe ni ajira ambayo imetufanya tuweze kupata kipato chetu na kuweza kusomesha watoto na vitu vingine vya maendeleo ambavyo unaweza ukapata hela hapa ukafungua biashara zako au ukaendelea na shughuli zingine. TBA huwa kama utakuwa na matatizo na kujali, unaweza ikakupeleka hospitali ukatibiwa. Kama una shida unaenda kuomba pale mkopo ukapata. Lakini tofauti na nani na uraiani ambao utamuomba nani? Maana kama upo umekwama, umekwama tu moja kwa moja.
Baadhi ya wananchi wanaofahamu mradi huu wa ujenzi wa hospitali hiyo ya rufaa ya kanda Chato wanaonyesha kuridhishwa na ubora wa majengo ya hospitali hiyo pamoja na kuwa na matarajio makubwa ya kupata huduma bora pindi hospitali hiyo itakapoanza kutoa huduma.
Nashukuru kwa ufundi mkubwa ulio nayo, umetumia ujuzi mkubwa kweli. Kwa kweli nimefika pale, nimeshuhudia, nimeona jengo zuri sana. Kwa hiyo TBA naishukuru sana, iendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi ili kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kingine kinachokuja.
Tunashukuru TBA kwa kutujengea hospitali yetu na pia wametufanyia haraka zaidi, na hisi ndani ya mwaka huu tunaweza tukapata huduma. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Jengo naliona vizuri katika ustandard wa majengo ya hospitali za rufaa. Ile jengo nimelielewa limejengwa vizuri sana. Katika ujenzi ule umeenda vizuri na umeenda safi. Kwa hiyo katika huduma tutapata huduma mbalimbali ambazo ni nzuri.
Utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa hospitali umetoa fursa kwa wataalamu wa kada mbalimbali kutoka TBA kuonyesha uwezo wao.
Kuna vitu vingi ambavyo mimi najifunza hapa ambavyo sembuse ningekuwa sipo, kungekuwa au tungekuwa hatupo sisi wazawa au wafanyakazi wa TBA ambao ni wazawa wa Tanzania, hii elimu ingekuwa inapotea. Lakini sasa hivi tunajifunza, kuna vitu vingi technical vya mambo ya kihospitali. Unajua kwamba jengo hili, mfano hapa naangalia jengo la radiology. Jengo la radiology ambalo ni jengo la mionzi, inatakiwa liwe na madirisha machache na dirisha lake inatakiwa liwe angalau mita 2.3 kutoka kwenye dirisha. Kwa hiyo inakusaidia hata baadaye unapokuwa unapata jengo la hospitali, ni rahisi kwa mimi kama mkadiriaji majenzi kuandaa gharama zile, kwa sababu si nimekaa najua kabisa tulijenga radiology, radiology inahitaji mlango uwe mpana kwa sababu kunapita mashine kubwa.
Tulijenga labda pharmacy. Pharmacy inahitaji iwe na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kikubwa tunajifunza sana. Kwa hiyo ni fursa kwetu sisi. Ni fursa na tunashukuru.
Awali fursa kama hizi zilikuwa zikipewa kwa wakandarasi wa nje, lakini kwa sababu ni mzalendo na mzaliwa wa Tanzania na ni vijana bado tunachipukia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba wakala wa majengo unaweza ukatekeleza miradi ya serikali, kwa sababu inatupa fursa ya kugain mambo mengi. Kwa sababu kama mradi huu wa hospitali kiukweli una technical specs ambazo sio za kila jengo. Kwa hiyo tunapofanya mradi kwenye project kama hii ya hospitali, of course inatufungua kiakili kwenye specifications za miradi ya hospitali of course. Kwa hiyo nimejifunza mengi na namshukuru Mungu of course kwa kuwepo kwenye hii position.
Kama mbunifu majengo, mradi umenipa uzoefu mkubwa sana kwa maana ya namna ambavyo mradi ulivyo mkubwa na wadau wengi ambao wanahitaji kusikilizwa, lakini pia maamuzi yao yaweze kuangaliwa namna gani yanaweza kufanyika na kufanyiwa kazi, kwa sababu kuna mengine pia yanaweza kuwa na athari ya gharama, mengine pia yanaweza kuwa na athari ya upande wa kitaalamu. Kwa hiyo imenisaidia kunipa uwezo mkubwa sana wa kuunganisha sehemu tofauti tofauti, kwa maana ya wadau tofauti tofauti, na kupata kitu ambacho kinaweza kufikia na kukamilisha kufikia malengo ya watumiaji. Lakini pia kwa upande wa hasa taaluma yenyewe ya usanifu, imenisaidia kuweza kujua pale ambapo kulikuwa na changamoto hasa kwenye ujenzi. Imenisaidia kujua ninapofanya usanifu kwa wakati mwingine na kwa majengo mengine, na hasa haya sehemu ambazo tumeweza kurekebisha sehemu ambazo zilikuwa na changamoto. Lakini pia hata kwa wakati mwingine imenisaidia kupata uzoefu ninapokuwa ninafanya michoro ya usanifu na kusimamia kazi za ujenzi.
Aidha, Mhandisi Jefta ameishukuru serikali kwa kuiamini TBA kutekeleza mradi huo mkubwa pamoja na miradi mingine nchini.
Naweza nikasema kwa niaba ya mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo na ofisi ya TBA mkoa, tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwekeza kwenye sekta afya, kwa sababu sekta afya ni sekta mtambuka, inaweza kufikia. Kuna wananchi wengi sana tulikuwa tunapata tabu ya kupata huduma za afya kutokana na miundombinu kuwa michache, lakini kwenye awamu hii amewekeza kwenye hii sekta afya na matokeo tunayaona. Lakini pia niseme tunategemea kuna mengi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais atayatekeleza katika sekta afya, na sisi kama TBA tuko tayari kuwa sehemu ya utekelezaji wa uendelezaji wa miundombinu ya sekta hiyo afya hata na sekta zingine.
Pia Mhandisi Jefta anaelezea miradi mingine inayotekelezwa na TBA mkoani humo.
Sisi kama TBA tunatekeleza miradi takriban 11. Katika hiyo miradi 11 imegawanyika katika maeneo matatu. Tuna miradi 6 ya ushauri ambayo inatekelezwa na wakandarasi wengine ambao ni kuna private, lakini pia kuna wakandarasi ambao ni taasisi za serikali. Lakini pia tunatekeleza miradi ya ujenzi, tuna jengo la mama na mtoto ambao tunatekeleza kama wakandarasi, lakini mshauri ni taasisi ya binafsi. Lakini pia tuna miradi tunaifanya kwa mtindo wa jenga buni, tunasema design and build, ambayo ni miradi 4. Kuna mradi wa hospitali ya rufaa ya mkoa awamu ya kwanza, kuna mradi wa TANESCO, ofisi za TANESCO mkoa na wilaya ya Chato.
Ikumbukwe kuwa ujenzi unaotekelezwa na TBA unazingatia weledi, viwango vya ubora pamoja na uhifadhi wa mazingira. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha leo ambacho kimeangazia maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Chato, ambapo utekelezaji wake umefanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kama mkandarasi na mshauri elekezi. Usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine.